Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni, huo mnaoona hapa pichani, huo unaitwa ni mnamata. Mnamata huu ndio ule majani yake ambayo ukichukua ukinasisha katika nguo yananasa. Huo ndio unaitwa mnamata. Sasa ndugu zanguni, faida zake mti huu mnamata kama zilivyo. Umeona haya majani kwanza yananasa hapa katika nguo. Hata ukiyachuma hivi ukiyabandika, unaona yananasa. Huu ndio unaitwa mnamata. Hii minamata iko mingi sana. Iko mingi sana minamata hii. Ndio huu. Umeona hii? Ndio huu. Umeona huu? Ndio huu mnamata. Sasa faida zake kwanza kubwa, kumshika mpenzi kimahaba ni mujjarabu sana. Uchukue chimba mzizi wake huu mti, ukishauchimba tayari uchemshe. Ukishachemsha tayari, changanya na katika chai au maji mengine, tilie mpenzi wako aende akaoge, au mengine vile vile unaweza ukamicha katika nyumba, au vile vile majani yake haya ukiyaanika, ukiyakausha, ukayatwanga, ukantilia katika chakula, vile ni mujjarabu sana. Vile vile mzizi wake ukauchimba, ukausaga, ukapata ule unga wake, vile vile ni mujjarabu sana mpenzi wako. Hiyo ndugu zanguni, huu ndio mti wenyewe mnamata. Ukiuchimba au mizizi yake ukasaga, ukapata unga, ukautilia katika chai ama katika uji akanywa, atakupenda. Ni wewe mwenyewe nikutiania mimi fulani bini fulani, nina madhumuni nataka fulani bini fulani aweze kunipenda, aweze kunikubali, aweze kunisamini. Na chochote nitachomwambia aweze kukikubali, aweze kukipinga. Mungu naomba unifungue, Mungu naomba uniongoze. Fulani bini fulani kama ana mtu mwingine, basi nataka nipende mimi na nikubali mimi. Na chochote nitachomwambia asiweze kukipinga. Huu ndio mti mnamata. Umeona unavyoninasia? Wewe unasema wewe ndio mnamata, mimi nataka kama unavyoninasia mimi hapa. Na mimi nataka huyo aninasie mwanaume. Awe Bernard na mimi mambo yake yote aniambie mimi. Kama wewe mwanaume unamtaka mwanamke unamwambia bwana mimi nataka ninasie kama wewe jana unavyoninasia mimi, na mimi nataka ninasie. Chochote nitachomwambia hawezi kukikubali. Mungu nibariki, Mungu niongoze, mambo yaende sawa. Mwekee anywe. Wallahi ni mujjarabu sana. Utapendwa mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Kwa nakala zaidi usisahau kusubscribe channel yetu kupata mpya kila siku, kila wiki. Ni huu ndio unaoona hapa, ndio huo mti ambao unaitwa mnamata, ndio huu, sio mwingine, ni huu mnamata. Jani lake ambalo linanasia mtu katika nguo. Umeona, huu ndio mnamata. Hii minamata ipo aina saba.